Wewe ni king wa our generation yenu.
Yeah. Ni mipango ya Mungu na Mungu ndo amenivusha hivyo. Na sijutii wala sijilaumu.
Kasikia tena umetelekeza mtoto bana. Dai la dunia. Haikukuacha.
Ya kweli kweli. Mimi na kiumbe.
Mimi acha nikuchane bana, sikize mwanangu unaniua bana. Wewe sio wanaume.
Wewe endelea kuwa, lakini mimi nafanya vitu vyangu.
Ni kauli uliimaanisha.
Ndio hizo tunaita roho mbaya. Yeah.
Wanataka ufeli.
Yeah, sure.
Na ulishaletewa wazi huyu ndio fulani bana anakuua sana.
Yeah. Sure. Yeah.
Na unaona?
Na mwingine mpaka wana tunakaa na mimi mpaka leo nikikutana nao nachikiana nao tu. Yeah.
Unaamini ni platform ya vijana wengine kuja kufanikiwa siku moja.
Watu walikuwa wanaibiwa sana simu. Kwa hiyo washikaji wale walikuwa wanazipiga. Walikuwa wananiletea pale na zirestore nini, then nawapa, alafu wananigea changu. Nikaacha nikaingia kwenye aluminium, nikawa nimepanda juu hivi, ilikuwa ni kama kigorofa hivi, nimepanda juu kwenda kuweka dirisha. Sasa kile kioo wakati wanapigia zile laba zile hakikukaa vizuri.
Akikukaa.
Kwa kioo kule kikachomoka. Kwa hiyo nilikuwa nimeweka mkono hivi. Kwa hiyo kikapita na vidole, sio kuna alama huko. Kikapita.
Ukwahi ku dream kuwa msanii?
Mimi nilikuwa naamini nitakuja kuwa mcheza mpira siku moja.
Kinachokuchelewesha usiwe na gari yako ni nini?
Ni usnitch.
Ilikuwaje ile swala?
Kulikuwa na kazi, lakini pia kulikuwa kuna mapenzi.
Oh, kilitangulia nini?
Kazi ndo ilianza, yakaja mapenzi.
Okay. Unahisi alikuvusha?
Tulivushana kwa sababu ni kipindi pia naye alikuwa amepoa kidogo. After hapo Mwenyezi Mungu akawa amesafisha njia.
Safi, akafungua.
Yeah.
Yes I, ni aje, ni gani, ni vipi? Karibu sana kwenye Ayo TV ENT. Hapa hapa ambapo tunashare na wewe story kali mbalimbali za wakali, na today bana tuko naye Platform mkali ambaye hana miaka mingi kwenye game, lakini tayari safari yake mjini wanasema kashajipata. Yani kaenda kwa lugha nyingine. Tuko naye leo, utasikia mawili matatu, utapata nafasi ya kumfahamu vizuri kwa zile zote ambazo zimewahi kuendelea kuhusiana na maisha yake binafsi, muziki wake na mengine. Karibu sana, mimi naitwa Vidox, tuko na Platform. Ni aje?
Bwana poa kabisa brother.
Kama kawa. Karibu sana mwanangu.
Alhamdulillah. Shukrani sana.
First time mimi na wewe kwenye 101.
Kabisa kabisa. Kwa mara ya kwanza kabisa.
Una miaka mitatu kwenye game sasa, mitatu miwili, mitatu mitatu.
Ni mitatu. Yeah, mitatu.
So far vipi, unajionaje, unaionaje safari yako?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka kufikia hatua hii, unapata nafasi industry na kujua, wadau wanakutambua kwamba kuna kijana anaitwa Platform. Sio jambo dogo kwa sababu tupo wasanii wengi sana. Kwa hiyo kwangu nadhani ni nafasi ya kipekee na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Great, hongera sana kwa hilo.
Shukrani.
Umekuwa kwenye zote headlines zote za kimapenzi, uko kwenye headlines za kimuziki, uko kwenye headlines.
Yeah. Yeah.
Miongoni mwa ngoma zako ambazo mimi nazikubali ni ile umemshirikisha Marioo, bonge moja ya ngoma.
Fall.
Hongera sana kwa ile ngoma.
Shukrani sana brother.
Alikusumbua Marioo?
Hakunisumbua kwa sababu siku ambayo tunafanya ule wimbo, kwanza sikuwa na plan ya kufanya na Marioo. Wala sikutegemea kama nitakuja kufanya na Marioo kwa sababu kama unavyojua way back kuna sintofahamu zilitokea, si unaelewa? Kwa hiyo at the time tumekutana studio kwa Aba Process na ilikuwa tunaongea kuhusu kazi kwa sababu tayari Aba Music pia ni family pia sasa hivi. Kwa hiyo wakati tuko pale Marioo naye alifika. So wakati tumekaa nje, producer Mila Pro alinisikilizisha ile beat ya Fall. Kwa hiyo wakati naisikiliza pia nilikuwa na mfeel Marioo, nikaona okay, kama ikitokea Marioo akapata nafasi ya kufanya hii kitu itakuwa ni poa. So wakati napita njia zangu pale naimba imba kama melody, Marioo akaniambia, mbona kama kali hiyo? Hebu fanya alafu tanitumia. So kwa hiyo hakukuwa na ugumu wowote kwa sababu yeye mwenyewe alitokewa kupenda kwanza beat. Kwa hiyo alipopenda akaniambia utafanya alafu utanitumia. Kwa hiyo mimi nikafanya, lakini sikuwa na imani kama atafanya. Lakini nilikuwa naamini kwa upande, kwa asilimia chache kwamba inaweza ikafanya kwa sababu sasa hivi we are family. You know. Kwa hiyo nimefanya, nikaja nikamtumia usiku.
Okay.
Huwezi amini asubuhi ndo amenipigia simu, niko studio njoo tufanye.
Okay.
Kwa hiyo imekuwa surprise sana mpaka kwenye masuala ya video. Akasema video mimi nitasimamia mwenyewe, tutafanya video na kweli.
Kusimamia kwenye upande wa budget ama nini?
Yes, yeah.
Wow, safi sana.
Yeah.
Kwa ile video ni Marioo ametoa hela yake mfukoni.
Yeah, ni Marioo.
Do, katisha. Kuna kipindi niliwahi kuona kuna interview mbili tatu ulizifanya kabla ile collab.
Yeah.
Watu wakianza kukufananisha na Marioo.
Yeah.
Hajakuuliza chochote kwenye kile, labda alihisi labda unaona unajifananisha ama unataka kujilinganisha naye?
Na Sikuwahi kuongea na Marioo karibia miaka miwili.
Okay, kwa sababu ya kile kitu.
Yes, kwa sababu hicho kitu, na hatukuwahi kupata nafasi ya kuonana wala kuongea miaka miwili. So ilitokea tu, tuseme hizi timu mbili kuungana, PNP na Aba Music, ni kama baraka kwangu kwa sababu imeweza kunipunguzia pia maadui.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo na kunipunguzia tofauti ambazo nilikuwa nazo huko nyuma. So wakati hivyo vitu vimetokea, kiubinadamu, yeye ni mwanadamu, alikuwa amekwazika pia, lakini kwa nafasi yangu mimi nilikuwa najiona niko sawa. So unaelewa?
Okay.
Lakini yote na yote tunasema ni kwenye ujana, kwenye kutafuta riziki, so unaelewa, kuna vitu vingine vinatokea. But mwisho wa siku tumekuja kukutana, hajai kuongea. Alisema tu, una ujinga ujinga mwingi sana. Alisema tu kitu kama hicho, so unaelewa. Nikamwambia bwana, shapita ndugu yangu. Yeah, kwa hiyo after hapo hakukuwa na shida yoyote ya family brothers. Tunaongea kama kawaida.
Nice.
Yeah.
Kila kitu kiko sawa.
Sure.
Zamani ulikuwa unajiita Bliz, eh?
Yeah, Breeze. Nilikuwa najiita Breeze bwana.
Platform ikatoka wapi?
Bwana Breeze huyo bwana, Breeze huyo alikuwa mzee wa kurestore simu hizi, mzee wa aluminium, ndo alikuwa Breeze huyo.
Okay.
Yeah, platform mpaka kujipata kuitwa platform. Unajua kunapokuwa sehemu ya vijana, tunapokuwa sehemu ya vijana wengi na ukapata nafasi, let's say kwenye upande huu wa sanaa. Mimi nilikuwa kwenye studio moja inaitwa Active Records, ipo Kibaha kule, na producer pale anaitwa Pwizo.
Okay.
Yes, ndo alikuwa producer, na sasa hivi ni producer wa Maarifa, anamfanyia sana Maarifa. So wakati niko chini yao pale, mimi nilikuwa nachukua wanangu wana record bure pale. Kwa sababu brother naye alikuwa ananielewa, yani ananikubali, na mimi ndo msanii wake pendwa, si unaelewa? Kwa hiyo mwisho siku mwanangu nikiona anajua kuimba, namchomeka, nikamwambia brother bwana, brother wangu wa nyumbani bwana, mfanye chochote kitu bwana, hana kitu. So ilifikia time yeye mwenyewe akawa amechoka tu kama mwanadamu, akaniambia bwana mdogo wangu, hii tabia ya watu kukufanya kama platform ya kunifikia mimi sitaki kabisa. Kwa hiyo naomba ife. Kwa hiyo kuanzia hapo akawa ananiita platform, platform. Kaona mbona kama unyama hivi?
Oh.
Kwa hiyo tukalikataa Breeze pale.
Okay.
Yeah.
Ikawa platform.
Ikawa platform.
Unaamini ni platform ya vijana wengine kuja kufanikiwa siku moja.
Yes, naamini hivyo.
Nice.
Yeah.
Nimeona harakati zako, umenitajia, umemention kwanza vitu uliwahi kufanya kazi za simu sijui na aluminium.
Yeah.
Ilikuwaje hizo hustle mpaka tukaja kuona pia kwenye muziki?
Tulianza kwenye simu. Simu kuna kipindi fulani hivi watu walikuwa wanaibiwa sana simu kipindi hicho. Sasa mi mtaani nilipokuwa naishi kule ni Kimara Mwisho. Kwa hiyo washikaji wale walikuwa wanazipiga, walikuwa wananiletea pale na zirestore nini, then nawapa, alafu wananigea changu.
Okay.
So na kwa wakienda kuzipiga kule mimi naletewa. Nazi restart zinakuwa mpya, then wanaendelea na mishe zao.
Mpya.
Time ilipofikia kuacha hiyo mishe, kwanza ilitokea msala mmoja hivi. Kuna mshikaji aliniletea simu. Nika restore fresh. Nikamrudishia ile simu. Ile simu akamuuzia mwanangu ambaye ni rafiki yangu mimi. So kumuuzia ile simu, kumbe ilikuwa wanaifanyia tracking system. Wakaja wakaipata yani wenyewe kwamba location inasoma Kimara. Kwa wazee wakaingia pale na londo lao. Kuingia wakamkuta yule mshikaji ambaye aliniletea simu, kwa sababu walifanya mpaka hacking ya mawasiliano hii, wakawa wamempata yule jamaa. Kwa walivyokuja pale, mshikaji akakamatwa.
Okay.
Kwanza alikuja tu kama dada hivi. Akamwambia samahani na shida na hivi na hivi. Kwa jamaa alipokuja akamwambia njoo tuongee kwenye gari. Walikuja tu na gari la kawaida. Kuingia kwenye gari wakamshika pale. Wakamwambia bwana, simu aina hii hivi na hivi iliibiwa siku fulani. Na hii simu wewe ndio uko nayo. Au katika hao watu ambao wanawasiliana mawasiliano yao wewe ni mmoja wapo. Sasa ile simu naye akawa amemuuzia mshikaji wangu mwingine tena.
Okay.
Ushaelewa? Na yule mshikaji naye alikuwa fundi aluminium. Huyo ndo alikuwa niko naye mara nyingi sana. So tumekaa pale ofisini kwake anapochomelea pale. Jamaa akaja na gari. Kuja hadi pale, yule mshikaji ambaye alikamatwa mwanzo akaja akamtoa, mwanangu njoo mara moja. Kuja pale akamwambia ingia kwenye gari mwanangu tuongee, kuna issue.
Jamaa akaingia, simu anaye pia, kwa hajaona shazi yoyote kuingia, wakawachukua wote, na jamaa ile simu yuko nayo pale. So unaelewa. Kwa hiyo wakaenda huko wakaondoka. Sasa mimi nikabaki mbona kama nimeshangaa hivi, mbona mwana kachukuliwa alafu ndo vile tena. Yaani vile vile yuko na nguo zake za kazi wamembeba.
Mm.
Walipoondoka pale, sasa kuna mwana mmoja ambaye yupo kijiweni kule cha bodaboda ndo akaja oya wana wamekamatwa kwa sababu ya simu.
Mm.
Nikasema simu. Na hiyo simu inasemekana mshikaji ambaye anachomelea hapa ndo anayo.
Ndo amenunua. Mm.
Nikasema mtambo mimi ndo nimeulistart.
Kwamba nafuata mimi.
Nafanyaje tena? Nikaona hii noma hii. Kwa hiyo ikanibidi nikapotea kwanza pale mtaani.
Ehe.
Nikaenda zangu Kibaha kule sasa kwa yule brother yule ambaye anaitwa Pwizo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikachill kule kwa sababu wakati huo nilikuwa nafanya lakini sio vile kwamba napenda. So, kwa hiyo nikawa niko pale studio, niko pale nini.
Mm.
Kwa hiyo huku nyuma jamaa wakalimaliza, wakalipa fidia nini. After hapo nikasema inabidi hizi mambo niache.
Mm.
Nikaacha, nikaingia kwenye aluminium. Aluminium nayo nikapiga, nikapiga. Nikasema sasa hapa inabidi ni focus kwenye kitu kimoja ili niweze kuwin goal.
Mm.
Wakati nafanya aluminium, aluminium kidogo ilikuwa inanipa muda kwenye muziki kwa sababu mpaka itokee kazi nini, lakini sometimes unatakiwa uripoti pale ofisini uwepo.
Mm. Mm.
Nakumbuka siku moja kwenye aluminium tumeenda kufitisha madirisha hivi site.
Mm.
Kwa sababu kazi ya aluminium ilivyo, ukipeleka mzigo site pale mpaka ukifika unatakiwa ufitishe pale madirisha yakae fresh.
Mm.
Isipo au ikitokea itilafu yote kwenye kufitisha, hiyo inakuwa ni damage yenu, sio mwenye nyumba tena.
Mm. Mm. Mm.
Yes, kwa hiyo nikawa nimepanda juu hivi, ilikuwa ni kama kigorofa hivi, nimepanda juu kwenda kuweka dirisha. Sasa kile kioo wakati wanapigia zile laba zile hakikukaa vizuri.
Mm. Akikukaa. Aha.
Kwa kioo kule kikachomoka. Kwa hiyo nilikuwa nimeweka mkono hivi. Kwa hiyo kikapita na hivi vidole, sio kuna alama huko.
Eh.
Kikapita. Sasa wana sio ile pole, wanakuambia ushatia rosi hapa baba.
Ona wanawaza kioo.
Kioo. Bwana, damu zilimwagika pale.
Msala. Mm.
Ya, akapigiwa bosi pale, akaja usiku huo huo pale, ambaye ndo alikuwa na ofisi yake, kwa sisi tulikuwa chini yake. Kuja pale akaangalia akasema inabidi tukukate kwenye kila kazi utakayofanya. Kwa hiyo wakaniambia kesho nije nirudishie kile kioo, then nirudishe dirisha la watu vile vile. Kwa hiyo tukafitisha mengine, tukaondoka. Kesho nikapewa kioo pale ofisini, nikaeka, kaenda tena site nikakirudishia vile vile kwenye dirisha.
Mm.
After hapo sasa nikasema ngoja nilipe deni, nikauguze kwanza maumivu yangu. Kwa hiyo nikawa napiga kazi, nakatwa, napigwa, nakatwa mpaka ile hela ya kioo ilivyopatikana.
Ambayo kilikuwa kina thamani gani?
Kioo kilikuwa ni 300,000 kile.
Okay. Na ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
Yeah, kwa sababu ni kazi ya aluminium ina hela.
Mm.
Ina hela kwa sababu kila dirisha moja unapiga kwenye 200,000, 300,000.
Mm.
Ilikuwa inacheza humo.
Ambayo wewe unachukua shilingi ngapi hapo?
Kwenye dirisha sasa unapiga kila dirisha moja, kama ni madirisha 10, sasa unapiga 300,000 mara 10.
Mm. Kwa ina maana inaweza kuwa milioni hizo, eh?
So unaelewa? Kwa hiyo ukichukua ile hela pia kuna hela ofisi pia unaacha kwenye hiyo hela. Yes.
Oh. Kwa ina maana wewe ulikuwa unaenda ukipiga pale kule unarudisha hela vifaa vile.
Yes, yes.
Oh. Kwa ina maana kama ukiondoka na milioni 3 kwenye nyumba moja, ukirudisha ofisini unaweza kurudisha labda milioni 1 na kitu.
Unarudisha. Yeah. Na milioni 1.5 hivi unarudisha ofisini.
Safi.
Yes. Kwa hiyo nikalipa lile deni. Nikasema sasa inabidi kwanza sasa hapa nitulie kidogo. Kwa hapo nikawa nishajua lakini kazi na ujuzi wangu.
Mm.
Ndio yule bro sasa akanicheki Pwizo. Akaniambia mdogo wangu, kwa nini usifanye hiki kitu serious, unakuja unaondoka, unakuja unaondoka. Wenzo wafanye hivyo. Inabidi upoteze muda, yani uache kazi ufanye kazi kama unataka muziki.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda studio pale, nikawa nakaa sasa studio ni kwake pale. Nilikuwa naishi pale, life ikawa inaendelea. Ikafikia time sasa, unajua hata mtoto akiwa nyumbani kuna time inafikia anakuwa, unajua anataka akajitegemea. Kwa hiyo nikawa nimekaa pale kama miaka 2 pale studio kwake. After hapo nikamwambia bro, hebu ngoja kidogo nijichanganye kwenye studio nyingine kwa sababu Kibaha ilikuwa ni nje ya mji.
Mm.
Na mimi naamini connection nyingi zipo huku. Kwa hiyo kama nikiwa huku naamini nitakutana na wasanii tofauti. Akanipa go ahead, nikaja. Nakumbuka kuna studio moja ilikuwa Mbezi hapo inaitwa Treble Music.
Mm.
Manager studio pale alikuwa Sobe Santana. Wakanipokea fresh. Tukawa tunapiga pale, naendelea nakimbiza harakati hivi na hivi, lakini kaanza kujichanganya kuandikia watu nini na nini ili niweze kujulikana mapema. So unaelewa. Kwa hiyo after hapo 2020 nikaja kuondoka pale, nikaingia kwenye management sasa rasmi ya Dreamcash, kutoka kwenye record label kuingia kwenye management ambayo ilikuwa ni Dreamcash. Nikachia kazi yangu ya kwanza ya Chuki. After hapo Mwenyezi Mungu akawa amesafisha njia.
Safi, akafungua.
Yeah.
Ila tayari ulikuwa umeshatoka kwenye kurestore simu za wizi, kufanya issue aluminium, na baadaye yaani ambacho nimekisikia ni kwamba ulishafanya mziki ambao ulikuwa ufanyi, yani ulikuwa kitu sio kitu unakipenda.
Yeah. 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 Yeah, so serious.
Hukuwahi ku dream kuwa msanii?
Mimi nilikuwa naamini nitakuja kuwa mcheza mpira siku moja. Yeah.
Unajua kucheza mpira?
Yeah. Ndugu yangu anaelewa shughuli. Yeah, nilikuwa noma sana hata kwenye upande wa michezo ya shule. Nilikuwa hatari sana.
Unacheza nafasi gani?
Mimi nacheza 7 na 9.
7 na 9.
Yeah.
Unakuja Ronaldo fulani afu kuna muda unakuja kama nani huyo? Sawa. Kwa nini hujatamani viende vyote sawa? Ama unaona mpira unachelewesha sana?
Kwanza mpaka kuja Dar ujue nilikuwa naamini hivyo, nitapata nafasi huko kwenye team nini. Lakini kuja mambo yakawa tofauti, unacheza hizi za mtaani hizi unajua. Nakumbuka niliumia ile. Niliumia kwenye mguu hapa. Kanichukua kama wiki 2-3 hivi. Kwa kwenye zile wiki 2-3 naona sasa nitakuja kufia ya nini huko. Niumizwe bure alafu mwisho wa siku bado hata maisha yenyewe sijayapata. So naelewa. Kwa hiyo niliamua kuacha. Kwa hiyo muziki wenyewe nilikuwa napenda kusikiliza na nakumbuka pia nishai kwenda hadi Mkubwa nayo unajua. Yes. Na nilifanya muziki baada ya brother kuacha muziki.
Okay, ambaye alikuwa ni nani?
Mwamba pale.
Okay, anaitwa nani?
Bigo Baddest.
Okay, yeye aliamua kuacha muziki. Ni ndugu yako wa damu kabisa.
Yeah, kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumesikia katika historia yote ulikutoka kwa mwana, uliishi hapa, ukaenda hapa.
Yeah.
Hatujasikia historia ya uliishi wapi. Asili ya wewe ni wapi kwanza?
Mimi ni mzaliwa wa Tanga kabisa.
Wa Tanga.
Yeah.
Sehemu gani?
Korogwe.
Korogwe.
Yeah.
Hapo tu.
Yeah.
Familia baba na mama walikuwa kule ama wapo kule?
Wapo mpaka sasa hivi.
Kule.
Yeah.
Unaondoka nyumbani unakuja mjini, walisemaje? Neno lao la mwisho. Ama ukuaga ulitoroka?
Niliwaaga. Nakumbuka niliwaambia kwa sababu walikuwa walituacha kidogo, walienda shamba. Shamba ni mbali, maeneo kama ya Hale hivi, alafu sisi tunaishi Korogwe. Kwa hiyo kule shambani waga kuna nyumba pia wanakaa pale. Kwa kama wakienda wanapiga mwezi mwezi. So yes, kwa hiyo sisi tulikuwa huko Korogwe.
Okay.
Kwa hiyo nikatoka hapa nikaenda hadi kule.
Uh-huh.
Kwenda nakumbuka kwa sababu sikuwa na dream ya muziki. Naambia tu mzee, mimi nataka niende Dar. Nikafanya harakati zangu. Harakati gani? Wakaniuliza hivyo. Nikamwambia harakati ni harakati tu, mimi mwanaume, chochote kitakachokuja mbele yangu nitapambana nacho. Wakaniambia msubiri kwanza. Kaa tulia, fikiria unachoenda kukifanya huko ni kitu gani, then utuambie. Kwa hiyo nikamwambia tu kuna mshikaji wangu kule atanipatia nafasi ya kucheza mpira. Kwa hiyo naweza nikaenda nikapata, wakasema basi inabidi uwasiliane na dada yako kwa sababu ndio yupo kule. Kama unaenda kupokee yeye, then si tujue kwamba upo kwa sister yako. Fresh, nikamwambia sawa, nikaongea na sister, sister naye akaanza kuweka ugumu, vipengele, sijui nini, unaelewa. Lakini mwisho wa siku akaja kukunjua nini, nikaja mjini. Yeah.
Okay.
Yeah.
Safi. Na ulivyokuja ulifikia kwa nani?
Kwa sister.
Okay.
Yeah.
Na akakupokea vizuri nini?
Fresh kabisa.
Ikawaje uliondoka sasa kwa dada? Alikutimua?
Haja nitimua. Ndio maana nikasema kuna stage nafikia unaona kabisa hapa mimi nimekuwa sa mzigo kwa sister. Kwa sababu nimekaa na sister hicho kipindi chote cha simu hicho nakaa kwa sister. So unaelewa?
Okay, yeye alikuwa ameolewa.
Yeah, alikuwa anaishi na mwanaume wake. Yeah.
Safi. Ulivyokuwa kwenye record label mkaanza safari, maisha kaenda.
Yeah.
Ile wale washikaji bado uko nao ile management?
Hatupo wote sasa hivi.
Na mpo wote. Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu umeona muziki wako umekua au?
2021 ndo mkataba wangu uliisha kwao.
Oh, wakaendelea na michongo yao.
Na ya sasa hivi nadhani wana msanii mwingine.
2021 ilikuwa na vitu vingi sana.
Yeah.
Nakumbuka niliingia Instagram nikakutana na posti imeandikwa, namshukuru Mungu kwa kunipatia msichana mrembo kama wewe, msikivu, mwelevu, hakika nina kila sababu ya kukupenda, karibu kwenye dunia yangu mama.
Yeah.
Alafu msichana mwenyewe ukammention, alikuwa ni Ruby, naye akaja akasema I love you.
Yeah, yeah.
Hiyo ni 2021.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Na baadaye tukaja kusikia bana ilikuwa ni kazi, ilikuwa ni nini? Ilikuwaje ile swala?
Kulikuwa na kazi, lakini pia kulikuwa kuna mapenzi.
Oh, kilitangulia nini?
Kazi ndo ilianza, yakaja mapenzi.
Okay. Okay.
Yeah.
We na yeye nani alitaka kazi? Yaani alitaka mfanye kazi ya pamoja.
Nadhani nilikuwa na idea ya kufanya wimbo na Ruby tokea niko kwenye record label hiyo ya Dreamcash Management, let's say, yeah. At the time tunamtafuta hawakumpata wao. So ilivyokuja kutokea, tumekutana studio kwa sababu nilipigiwa na D-Fighter kuja kuwaandikia wimbo. Tena aliniambia njoo muandikie msanii wangu wimbo ambao ulikuwa ni my number 1 yule. Yes, Sarafina na Ruby.
Okay.
Nimefika studio ndo nikamkuta Ruby. Nikaandika ule wimbo, wakawa wamependa wote. Wamependa the way nilivyoandika. Akaniambia ndio sasa, nikamwambia Alonem, kuna ile project ambayo tulifanya, nilikwambia tutafanya na nini? Na Ruby. Unaweza ukamsikilizisha kama akipenda tuue.
Tuue.
Akamsikilizisha kweli akapenda, ilikuwa ni katu. Akaniambia basi tutakuja kufanya kesho. Mimi sikuwa na mawazo hayo kama kweli kesho tutafanya. Nilijua tu hapo nishakataliwa. So unaelewa. Kwa hiyo akaondoka kesho kama saa 9 hivi akanipigia. Uko wapi? Nikamwambia nilikuwa Mbezi. Ikabidi nimwambie niko Mikocheni studio kwa Alodem. Akaniambia basi nakuja hapo. Kwa hiyo ikabidi nitoke Mbezi faster nije studio.
Uwe.
Kweli akaja pale tukafanya ile ngoma. After kufanya ngoma tukamaliza. Nakumbuka Alodem aliniita pale. Akaniambia tushafanya hii ngoma, plan zikoje? Nikamwambia itabidi tukae na team then tujue tunafanyaje.
Okay.
Tukabadilishana namba pale mimi na Ruby. Kwa kubadilishana namba, maongezi yakatokea, vya kutokea vikatokea na project zikaendelea.
Okay. Project ikaanza, ikaenda mjini, tukawaona pamoja na baadaye tukaona zile mambo zinazoendelea.
Yeah. Yeah.
Kilichosababisha uhusiano ukafeli ni nini?
Ni kazi.
Kazi.
Yeah.
Kwa maana kwamba kazi ilifanyaje yani?
Nilikuwa naamini kwamba kazi itatuletea maisha mazuri. Kazi itatufanya tuishi vizuri. Kwa hiyo kuna muda yeye hataki kazi.
Nataka mapenzi.
Yeah. Ni muda ambao mimi nataka kazi.
Mfano ulikuwa unaomba tutoe ngoma.
Sio tutoe ngoma. Unajua ukiwa msanii lazima uwe na package ya kutosha. Lazima urekodi sana. Ni kwa kipindi hiki ambacho mimi ubongo wangu bado ni mchanga, nafanya ngoma, yani nafanya na rekodi sana. So nilikuwa nafikia hatua kwamba mimi naenda studio na rekodi kazi ambazo yeye atakuja kufanya. So unaweza ukarekodi hafanyi hivi na hivi. So mbona kama yuko serious. So naelewa. Tutaishi vipi kama hatuwezi kufanya hii kazi tukapata hela? Kwa hiyo nikaona ni bora pia tuwe wawazi, tuwe wa kweli, tusipotezeane muda. So unaelewa. Kwa hiyo ikabidi tuwekane tu wazi bwana, mimi naona tuendelee hivi hivi, maisha mengine yaendelee.
Mkaachana.
Yeah.
Wewe ndio ulimwacha ama yeye alikuacha?
Nadhani tumeachana kwa sababu mimi niliamua tu kumute na yeye akamute. Yeah.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa ni baba wa mtoto aliyekuwa naye?
Yeah, naweza kusema hivyo kwa sababu sikuwa na mbagua, nilikuwa naona kama sehemu ya familia yangu pia. Yeah.
Ni mkorofi kama ambavyo tunasikia nje.
Ni mkorofi kama ukimletea ukorofi. Yeah, lakini mtu poa kama ukienda naye poa.
Unaweza ukamuelezeaje kwa maneno matano tu?
Sijui hata nimuelezeje, lakini labda naweza nikashukuru tu kwamba kwa nafasi ambayo tulikuwa na akashare support. Mungu ambariki na huko aliko pia endelee vyema.
Unahisi alikuvusha?
Tulivushana kwa sababu ni kipindi pia naye alikuwa amepoa kidogo. Kwa zile zilileta chachu pia ya kufuatilia.
Okay.
Yeah.
Unajuta kuachana naye?
Why nijute? Kwa nini nijutie?
Umempoteza labda mkiendelea kuvushana.
Hapana, sijutii na naamini ni mipango ya Mungu na Mungu ndo amenivusha hivyo kwamba ile maybe ningeendelea Lingetokea lingine la kutokea. Kwa hiyo namshukuru Mungu na sijutii wala sijilaumu.
Okay.
Yeah.
Kipindi hicho hicho nikasikia tena umetelekeza mtoto bana. Da, ila dunia haikukuacha.
Yeah, kweli kweli. Zilitokea mambo mengi sana pale katikati.
Ulikuwa na mwanamke ambaye ulikuwa na mtoto naye
Sijai kuwa na mtoto.
mwingine? Hata mmoja au hujai kabisa?
Kabisa. Yeah.
Kweli?
Sure.
Hata zile tanga tanga nini?
Hizo si ndio hizo tunazosema sasa. Unajua kuna ile wewe moyo wako kusema mimi na kiumbe.
Mm. Mm.
Alafu kuna zile watu wanatokea, na mtoto wake, na mtoto wake. Ukija kuangalia huyu vipi? Unaona?
Ushasingiziwa mara ngapi watoto?
Mara nyingi sana.
Kweli?
Mara nyingi sana.
Na inakuwaje? Kwa sababu mimi naamini mtu hawezi msingizia mtu baki tu. Ina maana kuna namna fulani hivi.
Kipindi kile unajua nipo kwenye piki wa moto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pengine kila mtu alikuwa na jambo lake kabisa, yani la kuongea.
Mm.
Kila mtu alikuwa ana kitu chake anachokitaka, si unaelewa?
Mm.
Nilikuwa naamini wengine labda walikuwa wanataka kuvuruga, si unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo sikuwapa masikio, mimi niliangalia focus yangu. Kama una mtoto lete, kama huna kausha, si unaelewa? Kwa hiyo tuliendelea.
Hakuna aliyejitokeza akakufuata nyumbani au hata kwenda kwenu. Bana huyu mtoto wake huyu.
Amna. Amna.
Kwa hiyo ni makelele tu mitandaoni na wapi.
Yeah, sure, sure.
Okay. Unatamani kuja kuona mtoto lini?
Kuwa na mtoto unajua ni baraka na ni majaliwa. Kwa hiyo anytime ikitokea, kwa sababu hatujui tunaishi mpaka lini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vyema ukaacha mti wako mapema.
Mm.
Ya, kwa hiyo ikitokea.
Kati ya mtoto na mke nani unamuona atatangulia? Yaani unamuona kabisa ni huyu ni either mke wa kuoa ama mtoto.
Yeah. Sasa unajua unapopata mke ndo anakuja mtoto.
Namaanisha ndoa. Unaweza ukapata tu mwanamke mkazana sio mke bado.
Ndoa. Yeah. Kwa haraka haraka mtoto atakuja alafu inafuata ndoa.
Unavyoona eh?
Yeah, kwa sababu mtoto sinawishi kuwa na mtoto.
Mm.
Njoo.
Mm.
Kwa hiyo atakayenizalia naoa.
Uliyekuwa naye kwenye mahusiano unamwambiaje sasa? Ajiandae.
Yeah, ajiandae kuzaa.
Okay.
Yeah.
Ni mwanamke wa aina gani?
Ni mwanamke tu ambaye anajiheshimu, ananipenda na anathamini pia uwepo wangu, lakini ni mtu pia ambaye anasupport.
Mm. Mm.
Ni mtu ambaye ananishauri pia. Yeah.
Ana shughuli gani? Mtu maarufu ama mtu sio maarufu?
Hapana, kawaida.
Ana mishemishe gani ama tu ni mdada fulani mwenye?
Mishemishe zake tu anajitafutia.
Okay.
Yeah.
Sio mtu anayekuweka mjini.
Kuniweka mjini like nalelewa.
Niliwahi kusikia hiyo story, oh sijui BM kulelewa au umenunuliwa gari nini.
Hamna.
Sio hivyo.
Yeah.
Ile ni skendo tu.
Na sijai kufanya skendo ya oh, analelewa, sijai kufanya skendo.
Mm.
Unajua umaarufu unakuja na vitu vingi.
Mm.
Kwa hiyo ni wewe jinsi ya kukaza moyo, kukubali kwamba mimi ni maarufu, chochote kichafu kizuri kitanijia. Kwa hiyo mimi nime accept kuwa maarufu na nitapokea vyote in case nisitoke kwenye mstari wangu.
Safi.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kishakukera kwa hiyo miaka yako mitatu ndani ya muziki? Yaani ulisikia ni aidha habari ama chochote tu ila kikafika level kikakuvuruga haki akili ukasema kumbe ndo mambo yako hivi.
Ni usnichi.
Mm.
Usnichi na roho mbaya tu.
Mm.
Yeah.
Uliminyiwa white wapi?
Unajua pia kwenye kutafuta bwana, mnapokuwa vijana wengi,
Mm.
kila mtu kuna vile anavyomuona mwenzie. Kuna mwingine anakuogopa, sasa anaona kabisa huyu anaweza akanipita, si unaelewa?
Mm. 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 Yaani unakuwa tishio.
Yes, kwa hiyo anaona okay, ngoja nimtengenezee ili bomu ile, si unaelewa? Wapo wasanii ambao mimi nishapata taarifa zao, wanaongea kuhusu mimi, wana diss, si unaelewa? Kupitia watu ambao wana support, kupitia ma DJs, kupitia ni, si unaelewa?
Mm.
Lakini end of the day mimi naambia hamna bro. Unajua kwenye ugali pia kuna changamoto, kwa hiyo in case unanijua mimi ni platform, sijai kukuletea mushkeli yoyote, endelea kunisupport, acha ongee.
Mm. Okay.
Yeah.
Ushakuwa na beef na mtu?
Sijai kuwa na beef.
Ila unahisi kuna watu wana beef na wewe.
Sure. Beef mimi zinanifuata, sijai kuwa na beef.
Ah. Ah.
Yeah.
Na beef zao humu humu mzikini tu ama?
Kwenye muziki tu.
Mm.
Ndio hizo tunaita roho mbaya.
Mm.
Yeah.
Wanataka ufeli.
Yeah, sure.
Na ulishaletewa wazi huyu ndio fulani bana anakuua sana.
Yeah. Sure.
Eh?
Yeah.
Na unaona?
Na mwingine mpaka wana, yani tunakaa na mimi mpaka leo nikikutana nao nachikiana nao tu.
Mm. Eh?
Yeah.
Ila wanakuua.
Wananiua sana.
Kwa nini sasa hujawa yani fresh mimi acha nikuchane bana, sikize mwanangu unaniua bana. Wewe sio wanaume.
Wewe endelea kuwa, lakini mimi nafanya vitu vyangu. Yeah. In case nishakujua wewe ni side gani, basi najua nacheza naye vipi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Haija kunyima riziki, labda kuna riziki yako ulikuwa upate ila kwa sababu aliua ndo ikashindikana.
Mwanadamu anaichelewesha tu riziki. Na mimi ukiminya hapo mimi nitaikuta kwa mbele. Kwa hiyo haijai kunisumbua wala haijai kuninyima riziki.
Okay.
Yeah.
Safi. Kuna kipindi uliwahi kuongea kauli ukasema ya kwamba wewe ni king wa our generation yenu.
Yeah. Yeah.
Yaani kwamba ukiangalia hivi vijana wengi ambao ndio wamekuja kuja kwenye muziki wako wewe ndo king wao, ila ikaleta noise nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Ikafanya maneno yakawa mengi.
Yeah.
Ni kauli uliimaanisha?
Ni kitu ambacho niliongea pia na wasanii wenzangu, unajua. Niliambia muziki lazima una vitu vingi. Ndio mtu anaweza akasikiliza kazi zako akakusikiliza unaimba sana, lakini anapenda kukuona upande mwingine pia ukiwa na vitu vya ziada.
Ndio.
So mimi na create kitu tuondoke nacho. Tulikuwa tunaona nyuma hapa akina mabrothers zetu ambao wametangulia pia, akina Young Dee, Dogo Janja, Young Killer, so unaelewa? Ni vitu ambavyo pia walikuwa wanavifanya kutambiana. So nikamwambia inabidi na sisi tutengeneze cha kwetu.
Okay.
So unaelewa?
Kwa mlikuwa mnatambiana.
Yes. Kwa hiyo end of the day kule kule wengine walikuwa wanakunja kweli, wanaona kama hey, mbona kama kweli, si unaelewa? Lakini mimi nilipokuja kuona mbona hivi vitu tunafanya ili muziki wetu wote twende kwa pamoja, wote tuzungumziwe, wote tupate advantage, tupate nafasi kwenye hii industry, watu waone, yani kelele zetu zisikike. Lakini mbona kama wengine wanachukulia serious kama vile wanamaanisha, si unaelewa? Nikaona okay, kwa maisha pia usipende kwenda na wengi, kuna muda ujipate tu mwenyewe, ujichomokee kwenye nafasi yako. Kwa hiyo nikaamua tu okay, ngoja ni hold on, niendelee na mambo yangu. Yeah.
Katika wale wote nani ambaye alichukulia serious sana?
Nikiweka hapa itakuwa pia so fresh, lakini in case mimi namjua, kwa hiyo naamua kummezea tu, so yeah.
Na kuna mmoja alijibu,
Yeah.
akasema, ngoja nimkumbuke. Nani huyo anaimba imba? Ukiachwa nani?
Lord Music.
Lord Music.
Yeah.
Lord Music alijibu ile.
Yeah.
Uliiona?
Yeah, na the time nafanya interview wote niliwapigia simu.
Uliwaambia.
Wote.
Kwa Lord, yeah, Lord ulimweka kwenye kundi gani sasa pale?
Lord Music.
Alichukulia serious sana au alikuwa anajua?
Sijajua sasa kwa yeye amechukulia, lakini alivyonikanyagia vile mimi nikasema yes, sasa hapa tunaondoka. So unaelewa? Mimi nilichukulia okay, sasa hii vijana wenzangu tunaondoka sasa. Sijachukulia kwamba akanisema kwa ubaya na sijareact chochote. Mpaka nikamtumia message nikamwambia baba umetisha, umeua. Hapa yeye akasema fresh mwanangu tuondoke.
Akasemaje?
So unaelewa? Kwa hiyo sijajua kama yeye alimind au vipi, lakini ninachojua mimi ni kwamba tulifanya vile kwa sababu ya career yetu, kwa sababu ya safari yetu ya muziki, tuweze kufika sehemu wote kwa pamoja.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda kama kwa ambao hawajui, huenda wanaona hawajui, si ni kazi yetu kuwajuza.
Yeah. Yeah.
Twende ambao ndo king wao wewe sasa. Tuanze, wewe ndo king mwenyewe, alafu kuna Lord Music,
Yeah. Kuna Road Music, kuna Dayo pia, kuna Mavokali, kuna kina Ronzi, wote hao ni kings.
Dayo, Mavokali, Roho, Ronze,
Yes. Kwa hiyo yeah, ni vijana ambao wote wanafanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Au tu watano.
Ndo nawaona kwenye nafasi yangu. Ndo naona kwenye nafasi yangu, kama kuna wengine nimewasahau basi wataniswame, lakini industry na vijana wengi sana. Kila siku kuna msanii mpya. Kuna Bruce Melodie tumemwona juzi tu hapa anafanya vizuri pia. Yes, kwa hiyo tupo wengi vijana sasa hivi.
Safi.
Yeah.
Unatamani kuingia kwenye record label yoyote?
Kwa sababu sasa hivi niko na management na pia kama record label ipo Aba Music. Kwa hiyo nadhani tayari matamanio yashatimia.
Umo umo.
Yeah, humo humo tunaondoka.
Okay.
Yeah.
Haujaziona zile nyingine kubwa kubwa ambazo kila mtu anaziangalia?
Hapana.
Okay.
Yeah.
Safi. Ni nani ambaye unamuona mwaka huu kwenye collab yako ambayo inaenda kuua sana?
Namuona Jovi.
Jovi.
Yeah. Yeah.
Jovi huyu wa Kenya ama Jovi?
Yeah, wa Kenya.
Mna collab tayari?
Yeah.
Safi.
Yeah.
Mnaiachia lini ama ndo exclusive tusubiri?
Yeah, exclusive.
Okay.
Yeah.
Kafanya unyama mle.
Hatari sana.
Connection ulipata wapi na yeye?
Connection nilifanya studio, nikamwambia Aba, hii project tufanye na kwanza Aba mwenyewe pia alikuwa anaona kitu. Hiki kikaa Jovi noma hii. Nikamwambia basi tufanye. So Jovi pia alivyokuja, unajua mkisha kuwa wasanii kuna lugha rahisi ya kurahisisha kitu, si unaelewa? Akaja Aba, nadhani Aba alimcheki, akaja Bongo, tukafanya studio pale, wimbo ukaisha. Kwa hiyo Aba ndo alimcheki akaja.
Okay, safi.
Yeah.
Mnyamwezi sana.
Yeah.
Tuzungumzie ngoma yako ambayo umeachilia siku kadhaa tena, mbona umeachia ni lyrics video tu ya Wivu.
Yeah. Yeah.
Tuizungumzie. Wivu ni nani kaimbiwa humu?
Wivu nimemwimbia shabiki, wivu nimemwimbia mpenzi, wivu nimemwimbia wale ambao wanapendana pia. So najua kwenye mahusiano kuna kuwa na wivu sana sana. Vitu ambavyo nimekusifia basi ibaki kukusifia mimi, ikitokea mwingine akikusifia basi mimi nitaona wivu, alafu itakuwa so kinyama.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini umeanza na lyrics video, hujatoa tu video yenyewe direct ama haitokuwa na video?
Ni kamfumo kangu ambako nakaanzisha kwamba sitaki kuweka tu sasa audio hiyo, mimi nachukulia ni audio sasa. Sitaki kuweka audio ambayo ina picha tu ya plati zinacheza pale, no, na lyrics no. Ni bora niwaekee wamuone plati hata akiwa anatembea, akiwa amekaa, wamuone tu, lakini ni lyrics audio. Kwa hiyo mimi naichukulia kama audio.
Safi.
Yeah.
Ndani ya miezi miwili iliyopita nimeona una video ina views milioni 1.
Yeah. Yeah.
Alafu tofauti na hapo hizi nyingine zinacheza 200,000, 400,000, 500,000.
Yeah.
Unahisi Fall kupata kwake milioni 1 ni kwa sababu ya Marioo?
Yes, ni kwa sababu ya Marioo na kwa sababu ya wimbo pia na chemistry ambayo tumekutana humo. Ni kitu ambacho kime surprise wengi, kwa sababu wengi hawakutegemea kama tutakuja kufanya kazi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Umebadilika sana, ulipiga hadi na Balaa MC, Singeli hiyo kidogo uligusa.
Yeah, yeah. Yeah, sure. Yeah, yeah.
Utaimba taarab?
Inshallah mimi huwaga nakaa kwenye miziki yote, sichaguagi. Yaani mimi miziki yote nafanya. Yeah.
Okay. Ukiambiwa umwambie maneno mengine shabiki yako tofauti na maneno ya support, utamwambia nini?
Yeah. Nampenda sana. Mungu amweke. Naamini yeye ndio sababu ya mimi kuishi Dar es Salaam. Yeah.
Sawa. Sasa hivi unaishi geto lako.
Yeah.
Mikoko unaendesha ya kwako.
Yeah.
Mingapi? Tuambie.
Mikoko bwana bado.
Bado.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ila tutegemee soon uta drive.
Soon inshallah.
Ile BM ilikuwa ya nani?
BM nilikuwa naendesha.
Au ndo kwenye kuondoka kule kule?
Nadhani tuliweke hivyo kwenye kuondoka kule kule. Yeah.
Ay bana, mjini hapa. Kinachokuchelewesha usiwe na gari yako ni nini?
Nadhani mipango pia, kwa sababu pia nilikuwa namjengea bi mkubwa huko.
Okay.
Yes, yes, kwa hiyo ningetaka kuwa na gari nisingejenga.
Tanga.
Yeah.
Safi, nyumba ishaisha sasa hivi.
Yeah, inakaribia kwenye kuisha.
Hongera sana.
Shukrani.
Nyumba ya vyumba vingapi?
Ni vitatu.
Safi sana.
Yeah.
Naamini baraka za bi mkubwa zitaendelea kubariki, milango ifunguke zaidi.
Yeah, kabisa.
Very nice.
Yeah.
Hiyo nzuri zaidi.
Yeah.
Wewe utajenga lini ya kwako kuishi?
Inshallah huu mwaka tukiumaliza vizuri. Timu yangu ya PNP wameniambia kuna kiwanja changu Kigamboni hapo. Nitakipata.
Safi.
Yeah.
Na ukishapata kiwanja tu unaanza kushusha tofali, mchanga nini.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Safi. Na gari gani ni ya ndoto yako ambao ukisema unanunua sasa hivi itakuwa ndo gari hiyo bana, mimi ndo gari yangu kipenzi?
Bwana tukiziokota bwana. Tukilipata Bugatti.
Bugatti.
Bwana.
Okay. Na ya kuanzia? Hiyo ya ndoto ya kuanzia?
Ya kuanzia mimi mpenzi sana wa Benz, ya mpenzi wa BM, kwa hiyo kati ya hizo mbili, lakini hata Crown pia napenda. Kwenye hizo tatu hizo kuanzia sio mbaya.
Safi.
Yeah.
Nice. Tumalize na mashabiki zetu, au kama kuna kitu tumekisahau tuwaambie.
Cha kuambia wivu tayari ishatoka.
Ndio.
Kikubwa ni wao kwenda YouTube pale kuendelea kustream, lakini kwenye digital platform, kwenye michele kule, kwa sababu wao ndo wanasababisha, wanatuchezesha vijana tu Tuendelee kurekodi, kung'aa. Kwa hiyo waendelee kustream, washare, lakini wasisahau kunisupport kwa sababu wanapomwambia mwingine platform katoa ngoma, anapoenda kucheki ni riziki. Kwa hiyo waendelee kutusupport. Mimi napenda sana search kunifollow kwenye Instagram yangu, natumia platform_tz.
Nice. Yeah. Metisha bana, tulikuwa na platform, tumepiga naye story, tumeshare naye baadhi, umemsikia kuhusiana na muziki wake, umesikia kuhusiana na mambo mawili matatu ambayo ya kimaisha pia. Mchizi alicho story yake ambayo nimeipokea ni kwenye kucheza na zile simu za wizi. Alivyo shift kutoka kule mpaka leo kuja kusimama kwenye muziki ambao tayari umempa title, akienda sasa hivi mahali akisema ni platform, mtu unamuelewa. Tufuatilie 24/7. Cheers.